Naitwa Krista Bayona Turaifo, natokea kijiji cha Kakanshi. Mimi nilikuwa naomba watu wa hifadhi ya Rubondo wanaotuzunguka maeneo yetu, nilikuwa naomba semina katika shule zetu za sekondari kwa hao vijana wanaohitimu masomo yao wakimaliza form 4, wengi wanakosa ajira, wengi wanakosa yani nyumbani kuta maskini hawasaidii chochote kuendelea na masomo. Kwa anajikuta anashawishika kuingia katika hifadhi ya Rubondo na kuanza kuvua samaki ambao hatakiwi kuvuliwa kwa nyavu haramu. Yaani tulikuwa tunaomba semina mashuleni kama kuanzia sekondari na kuendelea. Asante.
Naitwa Julius Deusi Maduru, mwenyekiti wa kijiji cha Bongera. Sasa hivi tunaongezeka, population imekuwa kubwa sana. Tutafanya kila namna, lakini matokeo yake tutawamaliza wananchi wetu kwa sababu hawana namna. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, ninashauri kila kijiji kinachogusa wawe makini kuwa isolate wale watu wa familia ambazo ni wataalamu wa kutega, tuwatafutie namna ya kuwasimamia kwa miradi, kwa kuwasimamia, sio kuwawezesha. Tukiwapa tu, hata ukiwapa mainji ukawapa mitego bila kuwasimamia, watakuja tu Rubondo. Kwa hiyo ushauri wangu, sisi tunaogusa tutafute namna ya kuwasaidia wananchi wetu kwa kuwawezesha. Kama ni vizimba, vizimba vitapakae, lakini sio holela. Serikali za vijiji zipo zisimamie vizimba hivyo, lakini vizimba hivyo visiwe na gharama. Na sisi serikali tunazijua familia za watoto ambao ni wahalifu wanaokuja huku usiku. Wewe mzazi unakuwa mkali, lakini mtoto anakutoroka usiku. Matokeo yako unasikia mtoto wako amekamatwa. Unafanyaje? Unaelekeza, unashauri, lakini mtoto anakamatwa mara ya pili. Matokeo yake unakata tamaa kwamba shauri yake. Sasa katika shauri yake mtoto wa jinsia sio mmoja, ametoka Kakanshe, ametoka Mwelani, ametoka wapi, wanakuwa wengi. Kwa hiyo maaskari mnapata shida ya kuongoza watu ambao hawana namna, wameshakata tamaa. Mtu akikata tamaa namna ya kuishi, anafanya anavyotaka hata umuue. Na ndio tunahangaika nao. Asante sana.
Ombi yangu kwanza, tunashukuru sana hii semina tuliyoipata kwa leo. Nilikuwa nasikia Rubondo Rubondo, na hawa watu mimi nilikuwa naogopa sana. Nilikuwa nasikia Rubondo Rubondo, ameshikwa fulani, ameshikwa fulani. Nilikuwa naogopa sana, lakini leo tumekutana nao na tunaongea nao ana kwa ana hivi na tunapeana mikono. Tunashukuru Mungu. Mimi maoni yangu, sisi huko majumbani tuna vijana tena wengi sana wanaomaliza shule za msingi na vitatu vya nne ambao wanashindwa kufanyaje kuendelea. Kitu ambacho mimi naomba angalau siku moja mpanga hata muje mtoe elimu pale Katete Mwaloni. Mnakuja tu asubuhi mnatoa elimu pale Katete Mwaloni, jamani, kwa sababu tumeona hifadhi hii inatuletea mali nyingi sana Tanzania. Kwa hiyo naombeni sana sana sana, naomba tupate elimu kwa vijana wetu. Ndio.
Kwa majirani zetu wote wa hifadhi za taifa kwamba tulinde mahusiano yetu, mahusiano kati ya hifadhi na jamii kwa wivu. Jamani, ili naomba mliseme kwa sauti, kwa sababu ndio tunaloondoka nalo. Tulinde maliasili tulizonazo, lakini kikubwa tulinde mahusiano tulionayo kwa wivu. Yaani wala haitoshi, yaani wala haitoshi. Tulinde mahusiano yetu kwa wivu, kwa wivu. Yaani tukifanya hivyo, hizi maliasili zitakuwepo, taifa letu litafaidika. Unaona hii misitu tunayoilinda hapa haina faida hapa Rubondo tu, haina faida hapa kanda ya ziwa peke yake, ina faida duniani kote. Hizi maliasili, wanyama na mimea tunayoilinda huku ndani, ndio maana wageni wanatoka huko wanakuja kutembelea, si ndio? Kwa hiyo faida zake ni kubwa. Na katika kulinda haya mahusiano sasa, tuwe na mawasiliano, si ndio? Tuwe
Lakini ishu ya tatu, tuna miradi ya kiuchumi. Miradi ya kiuchumi sasa hii ni ya mtu mmoja mmoja. Kwenye hizi jamii ambazo zinaishi jirani na hifadhi, kuna kuwepo na vikundi vya watu ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali. Mfano pale kikundi cha Kikumbaitara. Kikumbaitara pale wana kikundi cha nyuki. Mwaka 22 tulikipa mizinga karibia 125 kwa ajili ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo ni miradi ya kiuchumi ambayo tunaisaidia hizi jamii. Kwa hiyo Lengo kubwa sasa la ujirani mwema ni kuhakikisha sasa wananchi wanapata uelewa na wanakuwa wao ndio mabalozi wakubwa wa kuweza kulinda hizi rasilimali. Kwani miaka ya nyuma walikuwa hawashirikishwi, lakini sasa hivi sasa wananchi wanashirikishwa moja kwa moja. Ndio maana sasa leo hii viongozi, wenye viti pamoja na watendaji wote leo tupo hapa pamoja na wadau wa utalii maeneo ambayo yanazunguka hifadhi, tuko kwa pamoja hapa tuweze kujifunza, ili sasa nyie mnapotoka kule nje mkawe mabalozi wetu. Vivutio ambavyo mtaona, tunaamini sasa kwenye ile mikutano yenu ya hadhara ambayo nyie ndio mko na wananchi pale, mtakuwa mnawaambia nini cha kufanya, kwa nini tunalinda hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo. Na mkuu wa hifadhi amepita hapa, ameonyesha umuhimu jinsi gani hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ina umuhimu mkubwa katika wananchi ambao wanaishi jirani na hii hifadhi. Tukiangalia pale Kikumbaitare, tukiangalia Kakanshe, tukiangalia Mwelani, tukiangalia Nyabugera ambayo ni Kasenda yote hiyo, tukaangalia Katete, wote wanategemea uvuvi na mazalia ya samaki yanapatikana ndani ya hii hifadhi. Tukiharibu hii hifadhi, ina maana hata watu wa nje kule watashindwa kufanya shughuli za nini? Shughuli za uvuvi. Kwa hiyo mimi nitoe rai na niwaombe nyie kama mabalozi wa uhifadhi, mnapokuwa kwenye mikutano ya hadhara, hakikisheni mnawaambia wananchi kwamba hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo ipo kwa ajili ya manufaa yetu sisi wananchi ambao tunafanyaje, tunaizunguka. Kwa hiyo waache kuja kuvua huku ndani ya hifadhi, waache kuja na zana haramu kuja kuvua ndani ya hifadhi, kwa sababu ni kosa kisheria. Tumeelewana viongozi? Kwa hiyo mimi naamini sasa tukutana kwenye mikutano ya hadhara kule, wananchi watakuwa na uelewa mkubwa juu ya umuhimu wa hifadhi ya taifa kisiwa cha Rubondo.